Nimepita TBC pale na hasa utalii hiyo Safari Channel. Kwanza ni tunapata sifa nyingi kama nchi na kwa wageni na watu wengine. Kwa hiyo ni channel muhimu sana na tunaitegemea sana kwenye kuwaeleza ambao hawajafika Tanzania, Tanzania ikoje. Kabla sijasema inatusaidiaje, nitoe ushauri wangu kwamba huko nje Kiswahili wengi hawakifahamu. Kwa lazima TV yetu pia iende mbali zaidi. Pamoja na kuzungumza Kiswahili kama lugha ya kwetu, chini yaweko maandishi yanayotafsiri Kiswahili kinachoongelewa. Lakini pia na hapo ni wapi? Ni jambo muhimu sana kwa sababu ndio message ambazo tunazipata kwamba tu internationalize sasa. Tuko ndani ya DSTV na DSTV Kiswahili kinasikia East Africa, lazima tuweke tafsiri ya maneno pale chini. Lakini inatusaidiaje? Lazima uone kwamba duniani kule kote watu wanatamani kujua Tanzania iko wapi, Tanzania kuna nini, Tanzania kuna kitu gani ambacho hakipo sehemu zingine. Sasa anapoona anatamani kuja kutembea Tanzania. Kwa hiyo inatusaidia sana kwenye kufikisha ujumbe kwa watu ambao pengine tusingeweza kuwafikia, kwa sababu watalii wote wanaokuja Tanzania tunawatafuta kwa kuwapelekea matangazo, vipeperushi na nini. Sasa TV inaweza ikafikia watu kwa urahisi zaidi. Tume experience ongezeko la watalii wa ndani na wa nje. Yaani kabla ya mwaka huu tulikuwa na 2% tu ya watalii wa ndani. Sasa hivi kunaongezeka, nasikia inakaribia kufika 5%, lakini najua itakuwa kubwa zaidi. Lakini pia maelekezo ya chama chetu cha Mapinduzi ni kwenda mpaka watalii milioni 2. Tumetoka mwaka juzi tulikuwa na watalii milioni 1.3 milioni, sasa tuna milioni 1.5 milioni. Tunaiona milioni 2 ikiwa karibu hapo. Kwa tunaamini moja ya vyombo ambavyo vimesaidia mchango wa mafanikio kwenye utalii ni vyombo vya habari, na ni chombo gani? Ni pamoja na Utalii Channel ambayo unaiona Safari Channel, unaiona kwenye hoteli yote ukiingia, ndio channel ambayo watu akijisikia kukaa kutazama vitu wanaangalia Safari Channel. Watalii wengi wanakuja Tanzania kwanza wanatamani kuona vivutio vyetu hivi ninavyozungumza. Tuna vivutio vingi sana. Bahati nzuri tuna national park sasa hivi 22. Na wanyama ambao wanawaona Tanzania ni common, ni hao wanaowaona Afrika nzima. Lakini sisi tuna vitu viwili very unique, tuseme vitatu. Moja, Serengeti ina msimu wake wa wanyama ambayo haipo duniani pote. Wanyama wanapotoka Tanzania kwenda Kenya hawapo duniani pote, ni Tanzania peke yake. Lakini tuna mlima wa kwetu, mlima Kilimanjaro, ambao ni mlima wa pili kwa urefu duniani. Kwa hiyo mtu akija Tanzania lazima afike hapo. Lakini tuna utamaduni huu unaoendelea hapa, utamaduni wa asili uliounganishwa na Kiswahili wa makabila zaidi ya 120 yanayovaa tofauti, kula tofauti, kuishi tofauti, nyumba tofauti. Mchanganyiko huo ni moja ya vitu ambavyo vinawafanya watu watamani kuja kuiona Tanzania, pamoja na amani tulionayo ambayo imechangiwa sana na kuzungumza lugha moja. Hayo ni mambo ambayo huwezi kuyasahau.